Hodi.
Karibu sana. Mambo, uko aje?
Poa sana anti. Niko poa tu.
Za nyumbani?
Uko poa je?
Nafurahi kukuona sana.
Mimi pia nimefurahi kukuja hapa.
Karibu ndani, ingia ndani uoge maji, uchange, feel at home.
Sawa, sawa, asante sana.
Huku ni joto sana, tena tupumzike huku chini ya miti. Pumzika hapa hivi, naenda kuchukua mboga narudi, na usitoke hapa hivi, huku ni msituni, watu wanapotea sawa.
Sawa sawa. Na hii area inakaa smart. Wacha nipige malapu kiasi. Siwezi enda hata mbali. Na hii area ni smart aje? No. Hadi kuna mtu hapa. Maji kweli mtu anaweza kunywa kweli. Lakini siwezi enda mbali. Wacha nifike tu pale. Alafu nitarudi nyumbani saa hii juu zaidi ya hii niliambiwa nitapotea. Na hii area ni smart aje? Lakini si nimeendaenda sana sio? Wacha nirudi. Hapana. Nitafika hapa kwa ile miti alafu nirudi. Siwezi enda mbali zaidi hapo. Kwa ile miti peke yake. Sasa huku ni wapi? Eh? Mimi nilitoka wapi kwanza? Mimi nilitoka wapi? Eh? Hivi sasa sijui hata niko masaa ngapi hapa. Simu tena na network, sioni network yake. Network imepotea. Kweli hapa nitapata usaidizi.
Ziki hapa. Oi. Oi.
Bro, umetokea wapi wewe?
Dada wewe bana. Mimi nimepotea hivi hata sijui hata.
Wewe umetokea wapi kwa msituni?
Ala. Kwani mko wengi?
Mimi niko peke yangu na wewe.
Mimi si kuna mdenge fulani nimepatana hivi.
Kwani kuna mwingine kwa msituni? Ndenge ati?
Hebu kwanza nisaidie maji.
Aya.
Wewe umetokea wapi wewe?
Wewe unajua venye maji nimepata shida wewe?
Maji nini bana? Hata maji unakatazana una.
Hii maji nilikuwa nashota hii maji.
Ah.
Nimepatana nilikuwa kwa kisima kingine nimepata hapo nimeshota maji hivi.
Ah.
Simba imetokea bro.
Simba.
Simba imetokea. Ikanishika nikapiga na ile simba ngumi ikanipiga dondi huku.
Ah. Naona tu kuna kialama.
Sasa ndio imenipiga dondi nimetokea mbio huko bro.
Ah.
Sasa nikuulize.
Eh.
Wewe unatokea wapi?
Mimi kuna kijiji fulani hapa sijui hata side gani nimetoka.
Eh.
Mimi nikakuja tu hivi sasa hata nikachanganyikiwa.
Cheki nikwambie kitu.
Ah.
Mimi niko na story mrefu, story yangu huwezi sikia, huwezi elewa.
Wewe kwanza uliingiaje hapa?
Wewe fanya hivi.
Eh.
Hiyo simba naona ni kama bado inanifuata. Cheki, tufanye hivi.
Eh.
Hebu tuende tutafute road hivi. Hapa hivi, wewe umepotea?
Sasa mimi nimetoka pande sio ama?
Ulipotea lini? Wewe umetokea hivi, si unaona kama umetokea hivi? Hivi inaitwa hivi ni saidi ya ma nini huko, kuna valleys huko. Mimi nilitokea na hii njia, nimejaribu kutafuta road hivi. Napatana na simba. Mimi naona tushike road.
Pande hii?
Eh, tushike road.
Mm.
Tuangalie kama tunaweza pata kupasulia road hapo.
Shida tu. Twende hebu, twende tujaribu hebu.
Hebu tuende tuangalie.
Ai ai ai. Bahati unajua hata bahati nimepatana naye.
Wewe tulia bana, mimi bana niko kuchanganyikiwa hadi sasa hivi bana. Unajua mimi niko siku ngapi hapa hivi?
Ngoja ngoja hebu tulia. Sasa nikuulize, utajuaje direction?
Wewe twende tu, mimi nitakwambia. Nitakwambia twende.
Oh.
Sasa bro, unajua ni nini?
Ah.
Mimi niko 3 days hapo bro. 3 days.
Ah.
Ungejua venye nimejipata kwa msituni.
Ah.
Hai hai, hata sasa hivi mimi sikuamini wewe mwenyewe unaongea nini? Hii msituni nimekaa 3 days sijaona binadamu. First time kuona binadamu ni wewe.
Ah.
Hata vile tumegongania hapa sasa hivi kidogo ni kudoji ba.
Eh.
Ile struggle nimepitia hapa hivi.
Sasa eh.
Na wewe umefika fikaje hapa wewe kwanza?
Mimi ai yangu ni mbaya.
Ya aje?
Mimi kuna madha fulani hapo sijui ameenda kununua mboga kaniacha hapo, nikasema acha nipige malapi hivi kiasi.
Ah, kwani wewe si mtu huku?
Si, mimi nimetoka safari tu.
By the way nikuulize, huku unaita aje?
Eh. Hiyo pale nimekuja.
Ah.
Hapo chini ni kijiji fulani tu hapo, hata sijui jina yake. Hebu tukaa hapa kwanza, tukaa hapa hebu.
Ah.
Tukaa hapa hebu kwanza tujue venye itakuwa.
Bro, acha nikwambie mimi.
Ah.
Hii jua venye ni kali.
Mm.
Sasa mimi hata nashukuru Mungu nimepatana na yeye.
Mm. Mm.
Hata tunaelewana lugha. Mkenya mwenzangu. Mimi nilikuwa nadhani kama niko China. 3 days sijaongea na mtu, sijaona mtu. Mimi nakwambia bro, ungejua venye nilijipata hapa hivi.
Wewe kwanza ulifika aje kwa msitu? Nini kuleta hapa?
Masha.
Wewe mwenyewe unakaa mashida shida tu. Angalia sasa hii yote
Si mashida.
Eh.
Mimi nilikuja na wewe sikii, mimi nilikuja hapa nilikuwa kama mtu, mimi nilikuwa unajua mimi nilikuwa nafanya kazi ofisi.
Eh.
Eh bro, mimi nimetoka huko side ya Ukambani, Kitui.
Mm.
Kitui bro, nilikuwa naishi like niko peke yangu.
Eh. Eh.
Kuna mdema alikuwa amenikrashia.
Mm.
Sasa hiyo dem akaniroga. Mimi nilikuwa na pesa, nilikuwa na gari, nilikuwa na makampuni, akaniroga.
Mm.
Kuniroga, nasikia sauti ya ndovu.
Mm.
Hapa ni kunoma. Kuniroga, mimi nilikuwa nimelala tu jioni kwangu.
Eh. Mm.
Nimeingia tu nyumbani nikalala. Kulala nikajipata bro, asubuhi nimeamka nilikuwa ndani ya msituni. Nikaona hapa siwezi.
Mm.
Nikaanza kudoji nikajipata msituni. 3 days na struggle, sijakula kitu, nakula tu matawi ya mamiti.
Eh.
Nikapata hii chupa kwa road, hata sijui ilitokea wapi.
Sasa
Nikapata kakisima hivi nikashota maji. Ndio nikakuja.
mi pesa nitaanza kula matawi.
We matawi bro, tunakula mpaka tupate njia. Nikuulize, we kwanza ulitokea tokeaje huku?
Eh. Mimi si nimetokea tu kwa laga fulani sijui hivi nikapanda hii. Sasa mimi hata nikajikuta tu nimekimbizwa, sijui hata nilikimbiza huko. Kuna
Na umekaa umetembea sana.
sasa hii niko kitu sijui hata 4 hours ama 5 hours hapa hivi ndani msituni.
Ai, mimi kwanza ni kama utanisaidia, lakini wewe ni mpoteaji kama mimi ndugu wangu.
Sasa nikuulize, mimi hata sikuamini wewe unasema Kitui.
Kitui bro, nimetoka Kitui, mimi hata sijui huku ni wapi. Simu yangu ilinipotelea 3 days ago.
Sasa nikuulize sasa, tutajuaje barabara sasa?
Utajuaje barabara?
Eh.
Unajua shosho wangu kuna tactic nyingine alinifunzanga.
Eh.
Akaniambia ukipotea msituni ukitaka kujua barabara unafanya hivi. Tunapiga mate. Unatoa mate napiga ile side mate ta face ndio tunaenda ni road.
Ndio. Eh.
Eh. Acha nifanye sasa. Hai. Hii mate mbona inarudisha zaidi? Acha nijaribu mara pili.
Hebu jaribu rudia tena. Labda inaku.
Unaona? Rodi ni pande hii bro.
Uko sure ni pande hii?
Niko sure ni pande hii. Hebu acha tujaribu tuende hivi. Tujue venye itakuwa. Tunaweza pata rodi bro. Shukuru Mungu tunaelewana lugha. Mimi nilikuwa naona kama niko Chinese.
Sasa hiyo tactics yako itafanya sio?
Nilikuwa naona tutapatana na Chinese. Itafanya usijali. Like twende tu tutajua venye itakuwa.
Sasa nikuulize, hii ni route gani unasema unatupitiza hapa hivi?
Hii route mate ndio inatuambia tupite bro, kuja.
Sasa hii route ya mate tena ni gani bana? Hey.
Twende bro, we are going to find a way.
2 hours sasa tukutembea.
Twende bana, hata mimi nimetembea 3 days, wewe umetembea tu leo peke yake, unajua shida ile mimi nimepitia kwanza.
Shida gani bana?
Twende bana, Mungu kwanza atupe road ba, omba tu Mungu, acha kunitetesha mimi.
Sasa wewe ni mjinga, unafuata mate wewe nao?
Basi mshosho wangu aliniambia nijaribu hiyo, ala. Utafanya nini?
Twende bana. Bro, tembea bana.
Wewe ngoja tunaangusha bana, unajua venye msituni ni mbaya bana. Mimi nimepatana na 100 kwa hii msituni.
Kwa Mungu ile shida iko hapa.
Kuja bana bro, acha niangushe.
Nishikilie mkono bana. Oh.
Sasa
We.
ni nani?
Unaona? Cheki. Unaona yule dem? Ule kuna wakati fulani tulitoka sijui nilikuwa nikimbia nikapatana naye. Alafu nikamuuliza, hapana sikumuuliza. Huyu dem ndo alikuwa anamtoroka bana.
Ndio unamtoroka?
Eh.
Bro, mimi naona tumuendee tu, tumuendee tu.
Usiende. Usiende.
Naona tumuendee tu. Naona tumuendee tu.
Ai. Ngoja mimi naogopa kwanza.
Eh.
Ngala.
Tena mimi nitatangulia unifuate tu sawa.
Sawa.
Wewe kuja tu. Tunamuuliza tu njia.
Ngala alafu unaona
Tunamuuliza tu njia, wewe tuende muoga hii. Mimi kwanza mimi sijui tena nimepatana na mtu muoga aje. Mimi mtu ni mwanamke tu, ni binadamu. Hizi ni binadamu ya tatu mimi nimepatana naye. Hebu kuja tumuulize njia.
Tumbo inaniuma bro, tumbo inaniuma.
Eh?
Tumbo inaniuma.
Kuja tu tumuulize njia. Sasa usiogope. Kuja bro. Tunamuuliza njia. Binadamu. Kama ni black black tu anavaa. Hi. Mambo? Dada. Dada uko poa? Dada uko poa? Angalia. Tulikuwa tunauliza njia ya kwenda side ya town ni side gani? Juu sisi tumepotea. Sijaona mtu kwa hii msituni. Pande hii.
Ande wapi?
Usikia anasema Robin pande hii. Labda yeye ni mwenyeji wa hii area.
Sasa wewe unaleta shida.
Tutafanya nini?
Wewe kwanza unafuata mate, wewe ndio
Wacha tujaribu. Tutarudi pande hii. Wacha tujaribu. Asante, asante dada. Asante. Tupata kwenda kwa.
Rudi wapi?
Wallahi billahi mimi sina leo. Hata kuniambia tena wewe bwana. Wewe shida yako nini lakini hata kuniambia tu bora. Bora na tumepotea, maisha imekuwa ngumu. Hata sijui itakuwaje bwana.
Hata sijui hata nilia ama nifanye nini Mungu.
Wewe ni nisaidie nini?
Shida shida.
Shida ni wewe tena si mimi.
Hata mimi
Mimi kwanza hata sijui nimepotea siku ngapi wewe.
wewe hata umenipoteza. Unajua mimi hata afadhali ningekimbia kimbia ningerudi tu.
Kuja Allah kuja. Kuja hebu. Mimi kwanza zaidi hii mimi sitembei ba.
Hata
Mimi nimechoka. Mimi naona tu hata nikae tu hapa nichukue nikae kwa hii msituni, nikae hapa kidogo hivi.
zaidi hii hapana.
Mimi tu nikae kwa hii msituni. Nikiwa mnyama tu. Nitolee jina, nitatafuta jina mnyama nikae mnyama. Ngoja bro bana nionje kidogo bana, mimi hata maji imeisha sijui tutafanya aje.
Leta leta. Yote ni wewe. Kwanza shosho yako amekufunzia kwa wapi kitu?
Wewe nikuulize, wewe unaitwa nani kwanza?
Eh.
Mimi hata nimetembea na hata sijui jina lako.
Mimi naitwa Joka.
Unaitwa Joka?
Eh.
Oh. Na maisha yako yote inakaa jokes tu.
Wewe unaitwa nani?
Unaitwa Riz.
Sasa Rizi ni jina.
Riz ni jina wanoma. Nimesurvive siku tatu bro.
Noma gani?
Hii msituni.
Unaenda ati umepigana sijui na simba sijui wapi. Simba gani umepigana na?
Najua huwezi niamini lakini mimi nimepigana na simba bro. Sasa maji nayo imeisha kama God have mercy upon us. Sasa unajua ni aje?
Eh.
Mimi naona plan B ni moja bro. Huyu dem ametuambia njia nisaidie sio? Naona tusitembee tu hivi tu mpaka siku tutapata njia. Juu dem labda anajua msituni.
Huko siku tatu hapa.
3 days.
Sasa tukifuata hivi sasa unajuaje ni ukweli ama ni nini?
Mimi najua nilitokea sijui. Kwanza tulitokea side gani?
Sahi.
Eh, hivi sio?
Sahi hivi eh.
Mimi naona mimi nimetokea kwa hiyo mamlima huko.
Eh.
Huko ndo nilijipata.
Ama turudi hadi huko.
Turudi huko wapi na mimi nimekosa njia huko wena ni mjinga aje? Mimi naona plan B ni moja.
Eh.
Sawa? Twende tutapata tu njia, hakuna shida tu.
Eh.
Jioni naye sasa imeshafika. Wewe kwanza uko na simu na hii simu yako kwanza.
Haina network. Nilijaribu kuangalia saa ile.
Simu yako iko 1% bro. Hapa sasa ni kuangalia tu time. Sasa ni 5:40 bro, jioni.
Mimi hata nasikia njaa.
Kumbe leo ni Tuesday. Mimi nilipotea karibu Sunday huko jioni jioni hivi.
Tutakula nini sasa? Mimi nasikia njaa hata.
Bro, mimi nilikuwa nakula matawi 3 days ago. Nilikuwa nakula matawi. Kwa kabambe yako imezimika hata haina maana. Network nayo imepotea. Sikia mimi hiyo 3 days sijasikia sauti nyingine bila hizo za dushi. Kuna siku nilipatana na ndovu, simba, wanyama.
Mimi hata buda hata nilipatana naye.
Mimi nimeona wanyama wote sijaiona maisha yangu, wanyama nilikuwa naona tu kwa TV. Sasa hii ndio nimeshaona.
Umeona na
Tutembee tu, God atatusaidia tu.
Usiku sasa tutalala wapi?
Siku nilikuwa nalala juu ya miti mimi.
Eh.
Eh, na sijui tutalala juu ya miti gani, mamiti za hapa zote ni fupi fupi. Lakini tutatafuta kuni, tuwakishe moto, tulale juu ya miti, option hiyo tu.
Eh.
Mungu tu atatusaidia tu. Ai, maisha ni noma. Bro, ule msichana tena ndio huyu.
Eh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. La ilaha illallah.